Habari yako mwanamichezo ambaye unafuatilia Bongo Headlines, niko na Kilindo Yanga hapa na mengi ya kwenda kuzungumza kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba, mchezo wa kipolo na ndio mchezo wa maamuzi na ndio mchezo wa kumpa mwali yule atakayekuwa mshindi wa mchezo huo au akapata matokeo ambayo yatamwezesha kuwa bingwa wa NBC Premier League msimu wa 2024 2025. Kilindo, mambo vipi?
Safi, vipi hali kaka?
Mimi niko vizuri, upo vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko poa sana, ndio maana unaona nipo hapa na furaha, niko mtimilifu.
Young Africans mnaonekana kutamba sana bwana. Mmeshajihakikishia kwamba nyie mnakuwa mabingwa wa mchezo huo. Mbona hali ya kujiamini ni kama inapitiliza?
Yaani mchezo wa kesho sisi ndo tunaamua tufanye nini. Tukitaka tushinde au tutoe sare, sisi tunakuwa mabingwa. Ila kutokana na yule mdogo wetu ana kiherehere, domo jingi, sisi kesho hatutaki sare. Tunataka kumfumua kabisa.
Kisare.
Hatutaki sare, tunataka kumfumua kabisa. Labda yani watakavyokuja uwanjani muda wa kufanya warm up pale, waende wakatuombe, jamani, yasitokee kama yale. Tunaweza tukaelewana nao. Au muda mechi inaendelea, labda 15 pale hajafungwa mtu, waseme jamani, msitupige, tumalize hivi hivi. Tunaweza tukawaelewa. Lakini kama watakuja kusema ndio ile wanakaza, si hatuna masiala bwana.
Wana kikosi cha ushindani lakini
Kikosi cha ushindani kwetu sisi na wao hatuwezi kufanana. Wao wana kikosi chao cha wakimbia mabomu ndani yao wamo.
wamefika fainali.
Kufika fainali wamepata bahati tu kama nyani kumkosa mtawi bwana.
Kilindo, bado huiamini Simba?
Yaani hiyo 1% si ipi. Na ndio maana nakwambia wale uzuri wao kwa watoto sio kwa Yanga.
Umeona kocha Fadlu aliwapumzisha wachezaji wake dhidi ya Kagera Sugar, wachezaji wake wale ambao wanawaaminia kwenye first 11 yake. Ina maana kwamba shughuli yao ni dhidi yako wewe.
Hata sisi tumepumzisha, kwani sisi tumechezesha wote? Mbona yeye kamchezesha kipa wake ndo anayesimama kwenye muda wote kwenye milingoti mitatu ya Simba kamweka. Ina maana alikuwa hana uhakika na kitakachoenda kutokea pale uwanjani. Ila sisi tulikuwa tunaelewa hiki tulichonacho tunaweza kufanya vizuri, tukampumzisha Diarra, pumzisha Muda, pumzisha Dube, pumzisha na Aucho. Kaa nje, tulia, pumzisha na Israeli Mwenda. Sisi tumepata matokeo ya kufunga goli 5. Yeye kafanya alichotaka, kapata goli hili kwa Mbinde.
Mbinde.
Goli hili kwa Mbinde.
Sio kwamba ubora wa Kagera Sugar.
Ubora kwa Mbinde ndio unaona Kagera japokuwa kashuka daraja ila kamuonyeshea kwamba mimi sio dhaifu. Yaani ameshuka daraja, tunaelewa. Ameshuka daraja Kagera. Hata zile goli 5 alizomfunga mwanzo kulikuwa na madudu madudu ili mradi mtu asogee sogee alingane na Yanga, lakini Yanga huzani wake mzito kaka. Sisi hatuna mkimbia mabomu hata huyu. Sisi tunawacheza mpira kwenye timu yetu.
Kamkabe Elie Mpanzu.
Ndio huyo mkimbia mabomu sasa, wewe unanitajia huyo mkimbia mabomu, huyo achezi mpira. Wewe umefuatilia mpira kwa muda mrefu kabisa. Ulishawahi kumuona Mrisho Ngassa akiwa anacheza mpira kwenye ubora wake? Vincent Barnabas kwenye ubora wake? Saidi Maulidi kwenye ubora wake? Haya, anafanana na hii takataka hii ya mkimbia mabomu kutoka Kongo.
Ndio kwanza kaingia nusu msimu.
Sio kwanza kaingia nusu msimu, kacheza mechi ngapi mpaka sasa hivi?
Cheza mechi nyingi za ligi.
Nyingi sana. Ana goli ngapi? Mkono mmoja. Si ndo manake ambako Yanga anashindana na nane? Na Baka. Beki. Beki ndo ana goli 5 kwetu sisi. Beki ndo ana goli 5. Umenielewa sijui? Hata kama kaingia muda mfupi, nafasi nyingi anazipata lakini hawezi kutumia kwa sababu hayuko makini na anachofundishwa na mwalimu wake uwanjani. Kama angekuwa makini na anachofundishwa na mwalimu wake uwanjani, na maana Mpanzu kwa namna anavyocheza mpira mpaka sasa hivi angekuwa hata na goli 17, goli 10. So akaja na yeye wameachana nini tena, yeye kaja kwanza, kaja kukaa academy miezi mitatu ndo anacheza.
Amekaa academy.
Kwanza academy ya Simba miezi mitatu ili adapt mfumo mapema, wamemtengeneza kakaa sawa, mpaka sasa hivi ana goli 5. Soa amekuja dirisha dogo sawa sawa na yeye tena, yeye yani Soa kamkuta huyo kwa sababu yeye kaja miezi mitatu kabla ya usajili, miezi mitatu kaja kakaa Simba. Soa kaja dirisha dogo mpaka sasa hivi ana goli 12. Na mechi alizocheza mechi 13.
Kilindo, kwenye eneo la waamuzi bwana, na naona bodi ya ligi imeamua kutafuta waamuzi wa nje kutokea Misri. Pilato atakayeamua dakika zote 90 anatokea Misri, paka na waamuzi wa pembeni wanatokea Misri wakiwa wanamsaidia katika maamuzi. Tunamzungumzia Amin Mohamed Amin ndio atakuwa mwamuzi wa kati. Kwa hili lililofanyika, kwako wewe maoni yako ni yapi?
Mimi nimefurahi sana. Yaani nimefurahia sana kuliona hilo, nikiwa na maana haya maamuzi yaliyofanyika bodi ya ligi kuwaleta waamuzi kutoka nje ni kumsaidia Simba.
Saidia ili iweje?
Kumsaidia Simba kama ana dukuduku la moyoni katika mechi zote zilizochezwa za ligi 29. Umenielewa? Mechi zote za ligi zilizochezwa 20 ikiwemo inayofuata ni ya kwake yeye, ndio inachezeshwa na waamuzi tofauti na nchi yetu. Kwa sababu si wanasema Yanga anabebwa magoli mengi, Yanga anafunga kutokana na asante waamuzi. Kwa hiyo kinachotakiwa mechi ya kesho yeye amziwie Yanga asifunge magoli hata mawili ili yaonekane Yanga kweli anabebwa. Ina maana akifunguliwa kesho magoli ya kutosha, ina maana katika jamii ya waamuzi wanaobeba na wao watakuwa wanaibeba Yanga au la. Kama Yanga akichezeshwa na mwamuzi kutoka nje ya nchi atakuwa ni jambo geni kwake, au hajawahi kuchezeshwa na waamuzi nje na nchi yake na matokeo akawa anapata huko kwenye mashindano makubwa. Sasa itakuwa ajabu gani akija yule, sisi eti tunyong'onyewa na Yanga? Yaani yeye Simba kapewa sasa nafasi ya kujitetea. Wana wewe unasema wanabebwa? Komaa kwa huyu sasa mgeni. Haelewi kwamba nyinyi mnapigaje pigaje hapa. Haya tuone anajiteteaje kesho.
Lakini kuna watu wanalalamika, wana michezo wakitoa maoni yao wanasema kwamba waamuzi kutoka nje ina maana kwamba kwenye eneo la waamuzi kwa upande wetu wa waamuzi wa ndani, basi tunaenda kuua soko hilo kulingana na waamuzi wetu wanakosa nafasi za kuchezesha michezo mikubwa kama hiyo, basi watashindwa kujitangaza vizuri hata kuonekana huko barani Afrika na dunia nzima kujulikana kwa waamuzi na kupanda viwango.
Wakisema hivyo itakuwa wafuatilii mpira duniani. Kwenye maisha ya football hawafuatilii. Siku zote zinavyochezwa El Clasico za Copa Mfalme pale Hispania, wanavyozitoaga kuzipeleka nchi nyingine, wachezeshi wa Hispania wanachezesha mataifa mengine, ila timu zinacheza wapi? Za Hispania. Kwa hiyo sio jambo la ajabu, na kwetu sisi linakuzwa soka letu, kwa sababu unapofikia kuona dabi anahitajika refari kutoka nje kuja, ina maana hiyo hata yule refa unayemtoa nje kumleta pale unamuongezea CV. Ujue Tanzania hii dabi ya ngapi Afrika? Katika zile dabi 4, dabi bora Tanzania ipo, kama sio ya tatu yeye ndo atashika ya 4.
Dabi bora.
Sasa kuwatoa watu nje kuwaleta, ina maana hata yule unayemleta unampandishia thamani kwamba bwana naye katika rekodi yake anaandika mwaka fulani nilienda kuchezesha dabi ya Tanzania. Sio utoto huo. Kwa hiyo waliofanya mfanya sahihi. Sasa mimi ndo nakwambia wamekuja kuja kutibu matatizo ya Simba.
Hapo ndo wanaoji, kwa nini asingekuwa Ahmed Arajiga au asingekuwa Ramadhan Kayoko ili profile ikue zaidi, tumkuze Mtanzania mwenzetu.
Hao wote unaowasema washafanya mara kibao. Kwani mara ngapi wanachezesha marefari wageni Tanzania? Dabi. Si ndio hii ya kwanza? Mimi toka nipate akili ndo naiona hii ya kwanza. Na ndio maana nakwambia wamekuja kwa ajili ya kuwatetea nani? Simba. Simba nalalamika, wanasema Yanga anabebwa, matokeo yake anayapata kwa Santerefa. Ndio maana amekuja mgeni. Sasa yeye apambane, aonyeshe kwamba Yanga alikuwa anabebwa, asifungwe. Asifungwe goli nyingi au asifungwe kwenye hiyo mechi. Ili aonyeshe kweli Yanga alikuwa anabebwa. Ila akifungwa ina maana sawa sana hamna kitu. Ndio maana nasema Simba kama turubai la msibani. Linafungwa na wakubwa, linafunguliwa na watoto wadogo, msiba umeisha. Kaletewa wale ajitetee kesho. Yaani hilo tu kubwa, ajitetee yeye. Sio Yanga. Yanga yeye anacheza mpira. Good performance Yanga anaonyeshaga anytime. Kwake ndo apambane. Uwanja ule kesho hauna maji, madimbwi saizi ule, hauna maji, uwanja mkavu ule. Tukaseleleshane pale, tuonyeshane wanaume pale.
Kwani Kilindo naamini watakuja?
Mimi naamini watakuja kwa sababu uwezo wa kukaza hawana.
Sio kwamba wamemalizia msimu KMC.
Kushikilia bomba Simba hawezi. Hajawahi.
Kwa nini?
Hajawahi. Yeye kukimbia uwanjani hodari, lakini sio kugomea mechi. Yaani apange yeye binafsi afu asifanye. Sio Simba.
Kugomea mechi hodari. Yaani wao wamekuja uwanjani, washakula chuma tatu, chuma nne kipindi cha kwanza, kutokemea kipindi cha pili. Hiyo kawaida. Lakini si eti agome kabisa kwamba mimi siendi kucheza, sijui kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani. Simba hawezi kukaza.
Unaona michezo wametabiri kwamba huu mchezo hautoisha. Wewe unaona dalili hiyo?
Inawezekana. Inawezekana. Kwa sababu unajua Yanga mkatili. Yanga mkatili, Yanga akiona tobo anaziba. Yanga akiona tobo anaziba. Sasa wale wana matobo mengi. Sasa wakitaka Yanga wazibe kila tobo atakaloliacha, sitakuwa dhama pale Lupaso. Wanaweza kweli wakakimbia.
Yaani sio mkimbie nyinyi, wakimbie wao.
Mimi nakimbiaje wakati mimi na shauku naye yule, namtaka. Mimi mdogo wangu namkimbiaje? Yaani yule mimi najua hata kama atajifanya nunda anakaza. Labda dakika 30 ndio anakaza. Kitakachofuata juu ni kero. Yaani kitakachofuata mbele kero. Kabisa.
Shukrani sana Kilindo.
Asante sana.